Fuatiliza simu fulani hapa ambao nimeona kwamba imenitafuta, sijui kwenye line ya simu anasemaje, lakini wapo unaungana nasi bana, share link, karibisha wenzako, subscribe kwenye channel yetu inayokuwa kwa kasi zaidi. Hello.
Yes, habari.
Yes, salama sana. Naomba uongeze sauti tuweze kukupata sala vizuri.
Okay, yeah, hapo nanipata vizuri.
Tunakupata vizuri, uko live kwenye mtandao wa M04 TV.
Yeah, habari ya kazi?
Kazini kuna kazi. Kazini kuna kazi, Mwenyezi Mungu anasaidia. Sijui uliko vipi?
Huku ni kwema pia, tunamshukuru Mungu.
Sijui tukuite nani na ungependa kuchangia lipi kutokana na haya masuala ambayo tunaangalia, mjadala mkuu kutokana na zile semi alizozungumza Bwana Humphrey ama ndugu Humphrey Polepole kutokana na uozo fulani wa chama na kutokana na masuala mengi tu ambayo ameweza kuyazungumza. Tukuite nani na uliko?
Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Apostle Kennedy Akemwa.
Nimeona ujumbe wako, asante.
Alright. Nilikuwa nikimtumikia Mungu lakini katika eneo zaidi la kuombea taifa la Tanzania, mataifa mengine. Muda wangu mwingi nautumia kuomba zaidi sasa. Jambo la kwanza, je, ila hivyo inaendelea ya Humphrey Polepole ni ya leo hiyo au bado hawajaingia live?
Humphrey Polepole hajaingia line, lakini tutakuwa basi tutapiga juhudi kuweza kuangalia kupatana na njia moja au nyingine ambayo tunaweza tukapata moja kwa moja kuzungumza naye. Ndio.
Jambo la kwanza kabisa,
Ndio.
Humphrey Polepole ni miongoni mwa watu niseme wachache ambao kwanza amejaliwa kuwa na kipawa cha uongozi,
Ndio. Ndio.
kwa sababu tangu nimeanza kumfuatilia ni kipindi kile ambacho alikuwa ni mwanaharakati, na ukiangalia umri wake na umbo lake sasa kidogo ameongezeka, lakini kwa wakati ule vitu ambavyo alikuwa anavisema anavifanya, na ukiangalia appearance yake utaona vilikuwa ni vitu tofauti kabisa, lakini kuna namna ambavyo mimi nilikuwa namwangalia sana kwa namna ya mtazamo wa mbali zaidi, kuona kwamba huyu bwana ana kipawa cha uongozi, na kumbuka katika suala zima la uongozi kuna watu ambao wanakuwa wamejaliwa kipawa na Mungu mwenyewe,
Ndio. Ndio.
lakini kuna wale ambao viongozi kwa sababu ya kusomea uongozi na kadhalika. Sasa wale ambao wanakuwa wamepewa kipawa ni watu wachache sana, wamekuwa ni wachache, na huwa hiyo mbegu inaonekana awali kabisa. Kwa hiyo Humphrey Polepole nimeanza kumfuatilia hivyo miaka majira ya kipindi hicho, na ilienda mbali zaidi kipindi kile ambacho inaandaliwa rasimu ya katiba mpya ile ya Warioba, alikuwa front line, alikuwa na yuko kwenye jukwaa hilo, na kumbuka pia watu ambao alikuwa nao kwenye hilo jukwaa ni watu wakubwa, wazee kama kina Warioba na wengineo wengi, lakini utaona Humphrey Polepole alichokuwa amesimama katika nafasi nzuri sana. Kipindi hicho yako mawazo pia ambayo alionekana kana kwamba Humphrey Polepole ni kama pia yuko na harakati za kusapoti mageuzi au akaonekana kama ameegemea mlengo wa upinzani kipindi cha Ukawa pia. Watu walimtarajia sana hivyo kwamba sera zake na mazungumzo yake, na hasa kwenye vipindi vile vya ITV, kipindi gani ikiwa nasema ni Meza Busara, I don't know, kuna kipindi cha ITV kilikuwa narushwa na ITV mara kwa mara.
Ndio.
Kunakuwa na mjadala pale ya viongozi na mada mbalimbali za kitaifa. Kwa hiyo watu wengi walimuona hivyo Humphrey Polepole kwamba ni mtu ambaye akubaliani na zile sera na mambo mengi ambayo yanaendeshwa na Chama cha Mapinduzi ndani yake. Lakini baada ya kuwa Rais Magufuli ameweza kuchukua nafasi ya urais, kitendo cha kumteua Humphrey Polepole na baadaye akapewa katibu mwenezi ndani ya chama bila shaka.
Ndio.
Watu wengi upande wa vyama vya upinzani walimwona Humphrey Polepole kama amesaliti ule msimamo wake wa kuwa opposite na sera za Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi nilivyokuwa nikizidi kumwangalia, nilikuwa namwangalia tofauti kwamba hiyo ilikuwa ni moja ya njia ya Mungu kuzidi kumwandaa zaidi, kwa maana kumwingiza serikalini ili azidi kupata vitu vingi ndani yake. Nilikuwa namwangalia kwa sura kama ya Musa ama hata Yesu mwenyewe. Kumbuka Yesu alizaliwa ndani ya alizaliwa Uyahudi, Bethlehemu, mji wa Daudi, lakini kumbuka baadaye tena wakati anataka kuoa na Herode, Biblia inasema akapelekwa Misri.
Ndio. Ndio.
Sasa anakwendaje Misri tena? Alienda Misri. Kwenda Misri ilikuwa ni moja pia ya kuweza kujifunza tamaduni mbalimbali nyingi, au na mambo mengi ambayo atakuwa nayo baadaye ya kuweza kueleza, kufundisha na kadhalika.
Ndio.
The same Musa mwenyewe, kumbuka, alilelewa ndani ya jumba la kifalme la nani, la Farao.
Ndio.
Akiwa mle ndani ndimo ambamo aliandaliwa, kwa sababu asingeweza kuja kuwa mkombozi wa watu wa wana wa Israeli bila kujua zile siri zilizoko ndani ya jumba la nini, la kifalme. Kwa hiyo Mungu amekuwa akitumia hivyo wale watu ambao wanaandaliwa kwa uongozi mkubwa kwa njia kama hiyo, kwamba Humphrey Polepole kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa chini ya uongozi wa Magufuli, mambo mawili matatu ilikuwa anatarajiwa. Jambo la kwanza ilikuwa aingie jikoni ndani. Kumbuka zile nyadhifa ambazo alikuwa anapewa, nyadhifa kubwa, nyadhifa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo angalia pia ndo katika history yake, katika rekodi yake, ndo mtu ambaye alifika mahali pa kutangaza kuenguliwa kwa mtu kama Bernard Membe, kitu ambacho kilikuwa it was impossible kwa mtu kama Humphrey Polepole eti afike mahali pa kumtangaza mtu kama Membe kwamba sasa wamemwengua katika kuwa memba wa nini wa CCM, matukio kama hayo. Sasa hayo yote yanahitaji mtu ambaye ana spirit ya uongozi na uongozi ambao ndani yake una kipawa cha Mungu ndani yake. Sasa leo hii labda kwa sababu pia ya kuokoa muda, leo hii haya mambo ambayo yanaendelea leo, kuna kipindi kile Humphrey Polepole akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi pia alikuwa ameanzisha darasa huru fulani hivi, alikuwa anafundisha elimu ya uraia na nilikuwa namfuatilia sana kwa karibu sana.
Ndio. Ndio.
Kitendo pia cha kuanzisha program kama ile kabla ya kuteuliwa kupelekwa no, baada ya pale na alikuwa pia ameingia bungeni kama kwa kuteuliwa na rais aliingia bungeni, bado utaona ni mtu ambaye msimamo wake, hoja zake, maneno yake yako very straight. Leo watu wanauliza mbona wakati kipindi cha Magufuli au kuongea haya, sasa angeongea vipi hayo? Kwa sababu namna ya pili pia kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Magufuli ni moja ya zile silaha muhimu tegemezi za Magufuli, kwa sababu huyu Humphrey Polepole alikuwa ndani kabisa, alikuwa ndani kabisa, alikuwa kwenye mikono ya Magufuli. Hiyo ndio point ya msingi.
Ndio.
So ni moja pia ya vijana ambao walikuwa wanaandaliwa kuja kushika nyadhifa kubwa kwa leo. Niseme kitu kimoja ambacho watu hawajajua.
Ndio.
Ukiwachukulia vijana wote leo wote kwenye hii kariba ya vijana au akina Nape Nnauye, akina January Makamba, akina Ridhiwani Kikwete, hii kizazi ki new generation, the upcoming tunasema generation katika mambo ya leadership ya uongozi na mambo ya siasa, wote akina Mwigulu Nchemba, ukimweka pale Humphrey Polepole utaona kabisa hata kama hizi tuhuma akaanza kutuhumu, ulituhumiwa kwamba si unabaka wasichana, zilikuwa tu ni rumors ambazo mtu anaweza kaingiziwa, lakini Humphrey Polepole ana rekodi ya kuwa very pure.
Ndio. Ndio.
Hayo makando kando muone nayo pale Humphrey Polepole.
Naam.
Kwa utaona kwamba kuna kipindi niliwaambia watu kwamba mwaka 2025 na clip niko nazo hapo, zingine nimerekodi. Naambia mwaka 2025 mambo ya kutarajia, jambo la kwanza tutarajie kuona mzimu wa Magufuli ukiibuka ndani ya mtu, na mmoja wapo ndio huyo Humphrey Polepole.
Ndio.
Sasa leo anachongea Humphrey Polepole kwanza ni mtu ambaye ameamua kujilipua, kujitoa mwanga, the same kama Magufuli alivyokuwa anasema kwamba jamani wa Tanzania, mimi nimeamua kujitoa sadaka maishani, nimeamua kujisacrifice.
Ndio.
So unajua mtu ambaye anaishi sacrificial life manake ni kama yuko kwamba liwalo na liwe.
Liwe.
Angalia kipindi kifupi tu hiki ambacho Humphrey Polepole kwanza, okay, wakati ameenda baadaye alivyoanzisha kile kipindi, baadaye akachukuliwa akapelekwa ubalozi wa Malawi. Alipopelekwa tu Malawi kama balozi, mimi niliwaambia watu tena, niliwaambia watu kipindi hicho nilikuwa South Africa nadhani.
Ndio.
Nilikuwa na ziara fulani South Africa, tulikuwa tu katika mjadala fulani wa kuangalia nchi yetu katika mambo, kwa sababu huwezi kuombea nchi bila kujua mambo ya kina nchi inapita kwenye situation gani.
Ndio.
So nikawaambia Humphrey Polepole swala la kupelekwa Malawi kama balozi na mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna hila ndani yake, lakini jambo la pili, upande huo wa hila hizo hizo kuna kitu pia Mungu upande wake anamwandaa kwa njia hiyo hiyo. Alipotoka Malawi akapelekwa Cuba, au nikasema okay, kwa namna ya kibinadamu utaona yule bwana anafanyiwa hila, lakini upande wa pili pia, kwa upande wa Mungu sasa, kwa sababu yuko na ramani yake, kuna vitu vikubwa pia anazidi kupata knowledge pana zaidi, unaona.
Ndio. Maandalizi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alipokuja kujiuzuru Humphrey Polepole, na kabla hajajiuzuru kuna mambo mengi makubwa alikuwa anaongea, makubwa sana, mengi sana, lakini watu hawakutulia maana ni kwa sababu walishamweka kwenye picha kwamba huyu bwana ni wale wale alishasaliti upande wa upinzani akaungana na CCM. Sasa haya mambo anayozungumza sasa hivi Humphrey Polepole na mengine ambayo anaendelea kuzungumza, ingekuwa ni nchi nyingine, ingekuwa ni nchi ambayo sio Tanzania, ingekuwa ni Kenya, ingekuwa si ni nchi nyingine tofauti na Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nasema hivi sasa, ninachotaka nikwambie ndugu yangu, jambo la kwanza, kungekuwa kuna mlipuko mkubwa sana sana.
Ndio.
Unajua Tanzania shida iliyopo, kuna laana, mimi nasema lazima niseme hivyo, tuna laana fulani ya kuwa very reluctant. Yaani hivi tunavyoongea mtu unasikia tu watu wengine hata wakicomment, unajua Humphrey Polepole wewe ni msaliti. Usaliti wake ni upi? Kwa sababu leo ukimweka Humphrey Polepole pale, umweke na mgombea mwingine, hata na mama mwenyewe huyo hawezi hawezi kufiti kwenye nini? Ile capacity mindset ambayo yuko nayo nani Humphrey Polepole, kwa kujua kwanza serikali. Na kumbuka kuna kipindi mzee Ulimwengu alishia kusema siku moja, akasema unajua shida kubwa ambayo pia nchi yetu inakuwa inapitia ni kwa sababu hatuna utashi wa kutaka kumweka mtu katika madaraka, hasa pia kwa kuzingatia kwamba ni mtu pia anaijua nchi, anaijua nchi ikoje, lakini pia anaijua serikali kwa kina.
Ndio. Ndio.
Unaona, na anaijua serikali kwa nini?
Ndio.
Kwa kina. Sasa ukiangalia Humphrey Polepole na huyu mama, ukiangalia ule uwezo wa kujua serikali kwa kina chake, Humphrey Polepole yuko mbali kabisa, yuko na viwango vya juu kabisa.
Kwa kina. Ndio. Ndio. Kweli.
Sasa mimi niseme tu Mungu atusaidie Watanzania kwamba ndio maombi yangu kwamba yani liondoke giza kwenye fikra zetu, yani tupate nuru.
Ndio.
Yani kuna kipindi Paulo mtume alikuwa anafanya maombi, anaombea watu, akaambia kwanza anaongea mambo mawili kwa Wagalatia, akasema nani nyinyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Kwa sababu hizi material ni vitu ambavyo ni kwanza ukimsikia Humphrey Polepole unapata knowledge, unapata kuijua nchi yako, unapata kujua undani kwamba I see, kumbe ndio mambo yanaendelea, ndio uozo, ndio uharibifu. Angalia mpaka mambo ya kina Rostam Aziz. Kipindi kile yule mzee yuko kwenye ziara Magufuli mwanzo mwishoni, mimi nilikuwa Morogoro, nilikuwa na huduma, nilikuwa nafanya huduma.
Ndio.
Nishangaa nilimwona yule mzee kama mara mbili hivi, mara mbili mzee Magufuli yupo katika wakati fulani mara mbili.
Ile wakati mara tatu nikashangaa sana ndio kwenye zile ziara zile.
Ndio.
Alipokuwa kwenye ziara hiyo mimi sikutilia maanani sana, lakini kuna kitu ambacho nilipata shida nacho ndani wakati anahutubia pale.
Ndio. Ndio.
Kutoka pale tukasikia mzee anaumwa. Kuna kipindi kwanza ikasikika kama amesha kufa, lakini tukaanza kuwekewa picha picha kule ni za Ikulu za documentaries, umeona eh?
Mhm. Mhm.
Mara sio wanafanya birthday, lakini wanazuga ile hali. Kutokea pale mzee ndo alianza kupata shida.
Mhm.
Lakini angalia, okay, Magufuli amekufa, kumekuwa tuna vitu vya juu juu. Oh, huenda walimnywesha sumu. Sumu Magufuli alinyweshwa kipindi cha nane cha Mkapa akiwa bado waziri wa ujenzi, unaona.
Mhm. Ndio.
Lakini hii ishu ya mwishoni ambayo kuja kumuondoa, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua.
Mhm.
Ndio Humphrey Polepole anaongea hivyo vitu kuhusu kina Rostam Aziz.
Mhm. Ndio.
Chama hiki nasema ukweli kabisa, kuna vitu ambavyo kwa kweli nami sioni hizi kampeni kama ziniza, yani ukiangalia nje huku ni kama tu unaona tu yani unaona sio kile kitu ambacho kingeonekana katika kampeni za uchaguzi mkubwa wa taifa kama la Tanzania.
Mhm.
Kwa hiyo ni kama tu maigizo, lakini nirudi kwenye point kwamba Humphrey Polepole wa Tanzania wamsikilize vizuri, ana vitu vikubwa ambavyo sasa hivi wasipovizingatia ndio baadaye watu wanakuja kutaka kukumbuka baadaye.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ah, bwana unajua kumbe ilikuwa.
Mhm.
Lakini wakati huu anachongea Humphrey Polepole ni cha kuliponya taifa la Tanzania na kulizuia kutokuingia kwenye korongo.
Ndio. Mhm.
Yes.
Na kabla haujaondoka mchungaji, manake nafurahia mazungumzo yako na nahisi kwamba tuko katika nafasi nzuri ya kuweza kupanga mazungumzo mengine kutokana na suala la dini ambalo humu nchini Kenya tukipiga darubini tunaona kwamba dini imeweza kupitia wakati mgumu haswa kwenye vipindi fulani za miezi za hivi majuzi, lakini hilo tutapanga basi, tutaleta mjadala hata ikiwa ni siku ya kesho. Lakini sasa hivi swali ambalo ningependa tu kujua maoni yako kama mtu ambaye umekubuhu na mtu ambaye una upako wa kuweza kuongoza kupitia njia ya kidini na pia kuweza kuhubiri habari ya amani. Vipi ukiweza kuangalia kwa mtazamo wako habari hizi alizozungumza Bwana Humphrey Polepole na pia zile alizozungumza Bwana Josephat Gwajima? Fahamu kwamba hawa ni viongozi wawili, anamzungumzia Gwajima sasa wa kiongozi wa nchi upande wa kama mbunge sasa hivi wakawe anayeondoka. Wazungumziaje uzungumzo huu wa kwanza wa Gwajima na wa pili ambao Polepole ameweza kuzungumza, ukiweza kujua kwamba ama ukiweza kumbuka kwamba hawa ni viongozi ambao wametokea chama cha CCM, huenda basi kuna mpango fulani wa kuweza kuambatana na kuweza kuwa kwamba wanasikizana kuweza kuizaa labda CCM mpya, ama huenda kukawa vipi?
Yeah, all right. Labda tu niseme tu kitu hiki, unajua moja ya kitu ambacho binafsi maisha yangu nimefundishwa, nimejifunza, kwanza ni kusimama katika haki na ukweli.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na unajua nchi yetu pia, moja ya kitu ambacho tunapata shida kuhusu viongozi wa dini wa kiimani ni kule kujaribiwa na kwanza na tamaa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Tamaa, kwa sababu kazi ya viongozi wa kiimani, kazi moja kubwa kuliko mambo yote ni kusimama katika ukweli na haki, na kusimama katika ukweli na haki, kutokuyumbishwa na chochote, hata kama ungekuwa na njaa, hata kama ni njaa, hata ungekuwa hauna kitu, lakini unapokuja kusema ule ukweli kama jinsi ulivyo, inabidi usimame hapo, kwa sababu Bible anasema unapaswa kuwa mwaminifu hata kufa.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa ukizungumza habari za Gwajima na kurelate na Humphrey Polepole, mimi kitu ambacho nataka nikurudishe nyuma kidogo, ndugu mtangazaji,
Ndio. Ndio. Naam.
mimi nimekuwa nikifuatilia sana mambo ya nchi yangu sana kwa kina.
Ndio.
Unajua, wakati alipokufa Magufuli,
Ndio.
kitu ambacho kilinishangaza sana sana ni kule kufika mahali pa kuona ile poto database poto ya serikali yenye kuzungumzia taarifa za the late president imefutwa.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Naam.
Kwa hiyo jitihada kubwa zikawa ni kama kumfuta Magufuli kwenye akili za watu, kumfuta Magufuli kwenye mioyo ya watu, umeona eh?
Ndio.
Kumfuta kabisa. Ehe. Sasa hicho kitu nilishazungumza na watu wengi sana, nikamwambia no, I was expecting kwamba huyu rais ambaye anaingia kwenye hii awamu hajaingia kwa kuchaguliwa, ameingia kwenye kiti cha mwingine. So utaratibu ulivyo tu na kanuni za kawaida, tena mkiwa kwenye chama kimoja, kwenye nyumba moja, maana yake wewe unalazimika kuendeleza, si tu kuendeleza kiutendaji, lakini pia hata ingebidi, yani nitamani kuna kipindi cha Mkapa kulikuwa kuna kila mwisho wa mwezi alikuwa anahutubia taifa. So I was expecting kwamba angalau hata kuwepo na tusikie hata hotuba ya Magufuli kiserikali, kwa sababu tayari bado awamu yake ilikuwa inaendelea.
Mhm. Mhm.
Umeelewa vizuri? Angalau tu hata mwisho wa mwezi kuwepo na hotuba yake ya kuonyesha kazi zilizofanya, alafu na huyu mama aonekane sasa kwamba okay, kutokea sasa hapo ambapo yeye aliishia hapo ndio tunaendelea na hiki. Lakini contrary
Mhm. Mhm.
jitihada zilizofanyika ilikuwa ni kumfuta Magufuli kwenye mioyo ya nani? Ya watu. That's why nikakwambiaje, wakati naendelea kuomba nilikuwa nawaambia watu mwaka 2025 wa uchaguzi, msimu wa Magufuli utaibuka tena. So utaibuka wapi? Maanake utaibuka ndani ya watu ambao walikuwa na spirit ya Magufuli, akiwemo Josephat Gwajima.
Mhm.
Kwa sio Humphrey Polepole tu, Gwajima wote akina Mpina, Luhaga Mpina, unaona huyo, unaona eh?
Mhm. Ndio.
Wote kuna kizazi fulani hapa ambacho kilishakuwa kimeingia kwenye, unajua Magufuli kuna huyu nani Lumumba nani huyu nadhani kwa Kenya kwa anasema alianzisha ile program ya Magulification
Mhm. Patrick Lumumba. Mhm.
Patrick Lumumba. Sasa ile Magulification maanake ni system, ni kizazi fulani ambacho alikuwa anakiandaa ili ule mfumo ambao alikuwa ameujengea msingi, ule utawala wa haki, utawala wa uwazi na uwajibikaji, bila makando na kukitengeneza chama cha CCM kifike mahali sasa pakuwa na sura ya kurudi kwenye nini, kurudi kwenye ile yani kiwe trusted na wananchi.
Mhm. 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 Mhm.
Umeona kuna namna Magufuli aitengeneza.
Ndio, ndio.
Sasa ndio maana utaona hata Gwajima mwenyewe, Gwajima mwanzoni alikuwa anakataa siasa kwa sababu alichukia siasa kwa sababu ya mifumo ambayo ilikuwa inaendeshwa na nini na tawala zilizotangulia.
Mhm.
Unaona, lakini baadaye unamuona kabisa Magufuli mwenyewe anasimama kwenye jukwaa tena anapiga kelele ya ukunga, nileteni Gwajima, nileteni Gwajima.
Ndio. Mhm.
Ile sauti haikuwa mwanadamu.
Naam.
Mimi ninapoiangalia ile voice, ninapoirudia nasikia kabisa ile ilikuwa ni sauti ya Mungu ndani ya Magufuli, kwa sababu ya kuangalia baadaye kwamba this man can be trusted hata kumwachia legacy, unaona, ya utawala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa leo mambo yanayoendelea kuhusu akina Humphrey Polepole, akina Gwajima na wengineo, ni vita ambayo iko within CCM, na vita hii kwa kuwa kuna kitu ambacho kilishajengewa msingi na watu walishakiona tayari, alafu ule udhalimu ndani yake unaendelea kupambana ili kuua ile haki. Haki siku zote haijawahi kuuawa, utaichelewesha tu, utaifunika funika tu, lakini itakapokuja kulipuka moto wake sio wa kawaida.
Mhm.
Sasa huu uchaguzi unaendelea, huu mwezi wa 9, huu mwezi wa 9 huu mwezi wa 9 huu, tarehe za katikati za mwezi huu kuelekea mwezi wa 10, kuna timu hiyo inaibuka, hiyo timu ya unity ambayo si ya kawaida, ambayo ndio unaona huyo nani Humphrey Polepole, kina Gwajima, kina nani, kina Luhaga Mpina na wale wote ambao wanapenda haki, kwa maana ile spirit ambayo ilikuwa ndani ya Magufuli kiutendaji, hao watasimama within CCM wenyewe humo, achia mbali na kina Tundu Lissu na kina Heche na upinzani, achana kabisa na huku humo humo ndani ya CCM humo kuna kwenda kuibuka timu unit ambayo si ya kawaida, na unit hiyo yani maanake itakapoinuka ndio unakwenda kutimia unabii ambao Mwalimu Nyerere alisema ya kwamba CCM itauawa na CCM wenyewe.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Yani maanake CCM ni kama samani, kama unakula kitimoto nguruwe, kwamba tunasema kanuni kwamba nguruwe huwa anajikanga kwa mafuta yake mwenyewe.
Mhm. Ndio.
That's why unaona kauli kama za kina nani, za kina Gwajima anasema Mimi siondoki CCM, niko ndani humu, tutapambana humu.
Ndio.
Kwa hiyo tayari unapouliza swali hilo, tayari huu ni muunganiko ambao ndio moto huu unatengenezwa, na huo mlipuko wako na kwenda kuona hapo mbele si wa kawaida. Yes.
Asante sana Apostle kwa kuweza kuzungumza nasi na Apostle Kennedy. Nadhani kwamba nitakuwa nakutafuta siku ya kesho ama labda ishatimia saa 6 leo hii mchana, basi nitakuwa nakutafuta tuweze kuandaa makala ambayo yanahusiana na dini na uongozi. Manake tumeweza kuona kwamba kwenye jumuiya hii ya Afrika Mashariki kanisa linatumika sana na wanasiasa kuweza kuwafikia malengo, akishafikia basi wanalitupa mbali. Kwa utaniruhusu basi mchana wa leo ikiwa ni Alhamisi niweze kukutafuta na basi tutaandaa makala kulingana na muda wako mchungaji.
Kwanza nashukuru sana kwa kibali hicho, na kwa kuwa ni swala la elimu na maarifa kwa kuhakikisha kwamba watu wanaelewa tunachopaswa kufanya, basi mimi nitakuwa na utayari huo kwa nafasi hiyo, na Mungu akubariki sana.
Asante. Ndio. Asante sana Apostle Kennedy Ekemwe kwa kuweza kuzungumza nasi.
Nashukuru sana, uwe na wakati mzuri na watakia kipindi chema pia.
Asante. Mtazamaji, huyu ni Apostle, kiongozi wa dini ambaye amezungumza nasi jioni hii ya leo akiwa anayazungumzia masuala haya ya Humphrey Polepole, madhara na baadhi ya vitu ambavyo huenda vikaibuka baada ya haya mazungumzo kuweza kujitokea. Ametupa taarifa nzuri tu, ametupa baadhi ya semi ninayokumbukia ambao labda amezungumza kuweza kumalizia ni semi ambayo anasema kwamba ilishazungumzwa na alokuwa kiongozi wa nchi ya Tanzania, zungumzia Julius Kambarage Nyerere akisema kwamba CCM itaaga kwa CCM yenyewe tu. Ilikuwa anajibu swali ambalo tulikuwa tumeuliza ama alikuwa nimeweza kumuuliza kutokana na labda uwezekano wa chama cha CCM bana kuweza kuibuka kuleta kizazi kipya ambacho tunaweza sema kwamba ni kizazi ambacho kitakuwa huenda kikachukua nafasi ya kuweza kuongoza tena katika taifa hilo. Naona Daktari Harris anaweza kunitafuta hapa. Basi mtazamaji usiondoke, wewe niambie unanitazama ukiwa wapi jioni hii ya leo. Subscribe kwenye channel yetu bana, uweze kutupa nguvu ya kuweza kukaa nawe jioni hii ya leo. Tulianza nawe bana, karibisha wana, waambie mgeni kesha fika bana, tuweze kumaliza kumumunya ya jioni. Hujambo daktari, na habari za sasa hivi?
Hello?
Yes, hello.
Yes, hello.
Yes, ninakupata vizuri, tunakupata vizuri studioni.
Habari, unanisikia?
Tunakupata vizuri daktari, upo live kwenye mtandao wetu wa M04 TV.
Nimeshuka airport.
Ndio.
Nimeshuka airport na naona nimekuja kuwasha simu yangu, nimekuta call.
Ndio. Ndio.
Nimekuta call zimeingia nyingi nyingi,
Ndio.
lakini siko Marekani.
Naam.
Niko safari, niko Prince George, niko Prince George, Canada.
Ndio.
Ya, kuna mji hapo unaitwa Prince George, niko hapa.
Naam.
Yes.
Sijui kama basi uko katika nafasi ya dakika takriban 10 hivi tuweze kumalizia mada haya.
Yes, niko kwa gari, driver alikuja kunifuata airport.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninakusikiliza vizuri sana, ninakusikiliza vizuri sana. Sijajua leo huko kuna mada gani huko inayoendelea huko East Africa.
Huko East Africa daktari, tunazungumzia sehemu alizozitoa moja kwa moja kupitia mtandao wa kijamii, yule ambaye alikuwa balozi wa Tanzania kule nchini Cuba ambaye alishaachia nafasi ile, muite Humphrey Polepole ambaye ni mwanachama wa CCM, lakini kama vile Gwajima alivyojitokeza ameweza kujitokeza tena na ameweza kupeana baadhi ya ujumbe ambao ni ujumbe ambao sio mwepesi. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia madhara ambayo huenda yakajitokeza na hii na mwonekano ambao utakuwa ama mwelekeo utakuwa upi baada ya Polepole kuweza kuanika waziwazi mtama.
Pole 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 pole, si ndio?
Ndio.
Nilijaribu kuongea naye mambo kadha wa kadha, huyo Polepole huyo,
Naam. Naam.
mambo kadha wa kadha, tunawasiliana sana na tunawasiliana sana na najua mahali yuko wapi, anafanya nini, yuko wapi, najua, lakini tunaongea mambo mengi yanayohusu hiyo Tanzania.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho alikiongea mimi aliongea kwa media
Ndio.
kuhusu habari ya mifumo ya NIDA ile National Identity pamoja na tume ya uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Siwezi kuita INEC kwa sababu haija qualify kuitwa INEC.
Mhm.
Kwa hiyo siwezi kuita INEC, siwezi kuwa mjinga kiasi hicho nikaita INEC wakati haina sifa ya kuwa haiko independent.
Mhm.
Huwezi kuita independent wakati haiko hivyo, huwezi kuita.
Mhm.
Kwa hiyo mimi naita NEC ni tume ya uchaguzi, lakini sio tume huru, hapana.
Mhm. Mhm.
Sasa alizungumza kwamba mifumo yake imeunganishwa kwenye mfumo wa CCM.
Naam.
Kwa CCM kura watakazozihitaji wanazitaka wanazipata. Unajua, ni kweli yuko aliongea, yuko sahihi kabisa kwa sababu watu wa Tanzania walivyofanya registration ya National ID
Ndio. Ndio.
wanaweka fingers, zile fingerprint,
Ndio, ndio.
na kule kwenye vote kuna fingerprint pia,
Ndio.
yani kule kwenye kupiga kura kunaweka vidole pia pale.
Naam.
Kwa hiyo vidole vyako wakivihitaji wanavichukua kule National ID.
Ala.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Yani vidole vyako wakivitaka hawapati shida, wanavichukua kule National ID, maana vipo kule tayari, vipo.
Ndio.
Kwa hiyo wanavichukua tu kule na inaonekana umesha vote,
Mhm.
maana vidole hivyo hivyo ambavyo umeviweka kule National ID ndio hivyo hivyo ambavyo unaviweka kwenye sehemu ya vote.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni vile vile havibadiliki.
Mhm.
Kwa hiyo wanavitumia vile vile wanavitaka, na ndio maana walitumia mfumo ule wa kuwaandikisha watu katika National ID kwa haraka sana, wakiwa na wametarget hapo, wametarget hapo, wametarget hapo.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo na ndio maana yule alikuwa minister wa habari na alikuwa minister wa habari na nani anaitwa Nape Nnauye
Mhm. Ndio.
alishaye kushika nafasi kama ya Polepole pia
Ndio.
alishaye kuishika nafasi kama ya huyo Polepole pia ya Mwenezi. Mwenezi, watu wengi hawaelewi Mwenezi ana uwezo gani na ana nguvu gani katika chama kile cha Mapinduzi.
Mhm. Naam.
Mimi unajua, unaongea na mtu ambaye amekulia kwenye familia ya CCM.
Ndio.
Mimi nimekulia familia ya CCM.
Ndio.
Wazazi wangu wamekula asali ya CCM
Ndio.
yote, wameimaliza, wameila kweli kweli.
Ndio.
Tumekuwa humo kwenye hilo CCM ambalo sasa hivi limekengeuka.
Naam.
Ehe, na hata mama yangu bado anaendelea kula ndani ya CCM huko, anaendelea huko kula kwenye CCM yake huko,
Ndio. Mhm.
ni miongoni mwa ma MP walioko huko Tanzania.
Ndio.
Sasa naweza nikasema kwamba
Ndio.
tulitarajia tuone alichokizungumzia Polepole, basi msemaji wa CCM atoke hadharani
Ndio. Ndio.
akanushe hiyo habari ambayo ameisema Polepole na azungumze kwa umma kwamba Polepole kadanganya, kasema uongo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Badala yake tukaona anatoka mkurugenzi wa tume ya uchaguzi anaitwa Kailima Ramadhani,
Mhm.
anaongea vitu hata havieleweki.
Mhm.
Nilishangaa sana.
Mhm.
Tuhuma zimeenda dhidi ya Chama cha Mapinduzi,
Naam.
Wa kukanusha alitakiwa kuwa Chama cha Mapinduzi,
Ndio.
lakini kimenyamaza kimya.
Ndio.
Maana yake ukweli upo.
Naam.
Maana yake ukweli Upo.
upo.
Na akaenda mbali zaidi.
Ndio.
Kwamba aliyehusika kutengeneza hiyo mifumo
Ndio.
alikuwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Modestus Kipilimba. Huyo bwana huyo
Ndio.
alishaikuwa pastor.
Ndio.
Yaani huyo bwana alishaikuwa pastor.
Ndio.
Pastor kabisa, alikuwa na kanisa lake pale Dar es Salaam Sinza, alikuwa inaitwa City Christian Fellowship.
Ndio.
Kwa wenyeji wa Dar es Salaam wanajua pale Sinza sehemu moja inaitwa Sinza Kumekucha, kuna kanisa, kuna ukumbi mmoja zamani ulikuwa unaitwa Imasco Inn.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa ule Imasco Inn sasa hivi nafikiri umebadilishwa jina, kuna mtu amejenga ukumbi, hiyo tajiri wa ile kumbi amebadilisha, amejenga mall.
Ndio.
Sasa ilikuwa ni hiyo bwana alikuwa amekodi pale, ameweka kanisa lake inaitwa Sinza Christian Fellowship, alikuwa anaitwa Modestus Kipilimba, ambaye baadaye Magufuli alikuja kumpa cheo cha DGIS, yani Director of Intelligence. Lakini hakukaa sana kwenye hicho cheo, akaondolewa akaenda kuwa balozi. I think sijui alienda balozi nchi gani, lakini aliendaga kuwa balozi. Sasa sijajua sasa hivi yuko dunia gani, sielewi.
Ndio.
Sasa yule Polepole amesema yule alihusika kutengeneza hiyo mfumo kwa sababu wakati huo alikuwa ni ofisa wa tume ya uchaguzi anayeshughulikia mambo ya mifumo, mambo ya system, mambo ya mifumo, mambo ya IT.
Naam.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo alitoka Polepole kwa evidence zote, akamtaja mpaka Kipilimba, kataja, yani maana yake alikuwa na uhakika anachokiongea ni chenyewe. Alafu isitoshe brother,
Ndio, ndio.
unaanzaje kumpinga Polepole useme kwamba mpuuzeni? Nilimwona Kikwete juzi, Kikwete huyu juzi nimeona anaongea anasema wampuuze Polepole.
Ndio. Ndio.
Sisi hatuwezi kumpuuza Polepole.
Ndio.
Watakaompuuza Polepole ni watu ambao wana mental disease.
Ndio.
Lakini si watu wenye akili timamu.
Naam.
Watu ambao brain zao zina function.
Ndio.
Hawezi kumpuuza Polepole kwa sababu amehusika na yeye kuyafanya hayo madhambi.
Ndio.
Yaani hayo madhambi wakati anafanyika, hii sio kwamba alikuwa yuko kando.
Naam.
Amehusika kuyafanya hayo madhambi.
Ndio.
Na hata mimi nilimwambia, niliongea naye kwenye nikaa naongea naye kwenye simu, kaambia na wewe madhambi hayo ulihusika. Akasema ni kweli dokta, nilihusika hayo madhambi, lakini sasa hivi na wakati sasa wa kutubu na kuwa hadharani na kusema ukweli.
Ndio.
Nikaambia well done. Nilimwambia neno moja ni kwamba well done.
Ndio.
Ya, unapomwambia mtu well done maana yake umemuelewa zaidi alichokifanya.
Naam.
Yaani umemappreciate. Sasa kwa kuwa alihusika kufanya hayo madhambi, anayajua madhambi.
Ndio. Ndio.
Na ndo maana hivi karibuni dada yake alitekwa. Dada yake alitekwa.
Naam.
Lakini akawapa onyo wale watekaji kwamba nawapa masaa machache sana mpaka kesho dadangu awe amepatikana, la sivyo utaonana wabaya.
Ndio.
Kweli kesho yake dada yake akapatikana.
Allah.
Kwa hiyo hata watekaji pia anawajua.
Naam, naam.
Anawajua vizuri sana. Anawajua vizuri. Yaani kile kichwa kina siri nzito.
Siri za taifa.
Nzito sana. Kile kichwa kina siri nzito sana. Yaani kikwambia nzito ni nzito.
Naam.
Mengine siwezi kuyaongea kwa public. Lakini kile kichwa kina mambo mazito sana.
Ndio.
Siwezi kuongea kwa public kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana.
Kweli.
Lakini kile kichwa kina mambo mazito sana.
Ndio.
Achana na hao ambao namuona tu Polepole kwa media, Polepole naongea naye.
Naam, naam.
Polepole naongea naye, nishakutana naye nchi kadhaa.
Ndio.
Ni my friend.
Ndio.
Yani my friend, kwa hiyo tunaongea mambo mengi sana.
Naam.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Polepole mimi nimeshakuwa naye kwenye bunge la katiba.
Ndio.
Bunge la katiba nishakuwa naye mimi Polepole, tulikuwa timu moja kabisa.
Naam.
Tukitafuta katiba mpya ya Tanzania, lakini ilishindikana.
Ndio.
Ilishindikana.
Ehe.
Wengine tumehusika kabisa kutengeneza rasimu ya Warioba.
Ndio.
Lakini CCM waliona itawaua, itawaumiza.
Naam.
Wakaamua nao kutengeneza rasimu yao ya kiuni. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Wakati tunatengeneza rasimu ya Warioba ya serikali tatu,
Ndio.
tulikuwa na hawa wakina Polepole.
Naam.
Hao wakina Polepole.
Ndio.
Akina Dr. Marehemu Mvungi, Dr. Mvungi advocate.
Ndio.
Ni marehemu sasa hivi.
Aha.
Na hao wote wakina Maria Sarungi tulikuwa nao.
Ndio.
Wote wakina Paul Makonda hao tulikuwa nao.
Ndio.
Wote hao tulikuwa nao. Tulikuwa nao hao watu. Tumezunguka nchi nzima ya Tanzania. Baada ya kurudi CCM wakaona hii itatuua hii. Hapo ndipo kikazaliwa kitu kinaitwa Ukawa.
Naam.
Umoja wa Katiba ya Wananchi, walianzishwa akina Freeman Mbowe na akina Lissu.
Ala.
Historia hizo watu wanaonisikia hapa wanazijua vizuri tu.
Ndio. Naam.
Wanazijua vizuri sana. Ndugu yangu Mwita anazijua vizuri sana.
Hata nimetoka kuzungumza na kiongozi wa dini Apostle Ekemwe, nina imani pia anafuatilia na anafahamu vizuri unachokizungumzia.
Anajua vizuri story yote, anajua.
Ndio.
Huyo bishop ni bishop eh?
Yes, Apostle.
Anajua historia yote ya hiyo mambo.
Ndio.
Anaelewa vizuri. Yaani hata ukiongea naye inbox anaelewa vizuri sana.
Naam.
Kwa hiyo sisi wakaona kwamba watakufa kifo cha mende.
Ndio.
Maana bora hata mtu ukubali kufa kifo cha paka, maana paka huwaga hatoki roho yake huwaga haitoki ovyo ovyo.
Ndio.
Ila mende kifo chake kinakufa kwa nani? Ya, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, wakaona wao watakuja kuwa kama KANU ilivyokufa ya Jomo Kenyatta.
Ndio.
Mtoto wake Jomo Kenyatta alivyoingia kuchukua mamlaka hakuingia na KANU.
Ndio.
Aliingia na chama chake cha Jubilee.
Ndio.
Nacho sasa hivi nafikiri kimekufa baadaye kutoka mamlakani.
Ndio, kimeafifia.
Sijui kama kipo, sijui kama kina nguvu, sijui. Sijui hata kama kina gavana kile.
Kimeafifia zaidi. Ndio.
Sina uhakika kama kina gavana hata mmoja hapo Kenya, sina uhakika huo.
Kimeafifia lakini kina wabunge kadhaa tu, lakini kimeafifia zaidi ya kina gavana.
Yaani mtoto hakuingia na chama cha baba yake.
Naam.
Aliingia na chama cha kwake cha Jubilee.
Ndio.
Maana yake sisi mnao waliona kwamba wanaenda kumeguka vipande.
Ndio.
Sasa shida ni kwamba wanaotoka ndani ya CCM wengine hawana power, hawana nguvu. Kama mfano kama yule Mpina hana nguvu yoyote ndani ya CCM.
Naam.
Yule ni mbunge wa kwenye jimbo lake tu la kule Kisesa basi. Lakini hana ushawishi wa kuwashawishi wa Tanzania wote. Hana. Yaani mpaka dakika hii sijaona mtu mwenye ushawishi ambao wa Tanzania wanamuelewa yuko ndani ya CCM, sijaona. Kwamba huyu mtu sasa hivi akitoka ndani ya CCM, CCM inatetemeka. Alikuwa ni Lowassa peke yake.
Ndio.
Alikuwa ni Edward Lowassa peke yake.
Lowassa. Ndio.
Masai mwenzenu huyo.
Naam.
Lakini hao wengine wote hamna kitu.
Wapiga madili tu.
Naam daktari, kwenye suala lingine ambalo huenda ningetaka labda kujua, nimekuwa nikizungumza naye Apostle Kennedy Ekemwe nikaweza kumuuliza.
Samani kidogo, sorry, naomba ni kurudishe nyuma kidogo, samani.
Ndio.
Nilikuwa nazungumzia habari ya Nape Nnauye.
Ndio.
Alisema kwenye jukwaa
Ndio.
kwamba aliwaambia Watanzania kwamba kura zenu hazina maana yeyote. Sisi tunamwangalia anayetangaza ndo tunayedili naye.
Hala.
Kwa hiyo nyinyi hata mkipiga kura msipopiga mnajisumbua. Hiyo kauli wa Tanzania walishika kwa kasi sana na wameiweka kwenye vichwa vyao.
Naam, naam.
Na ndio maana ukikutana na Watanzania watano kwamba kuhusu habari ya kupiga kura wanakwambia nipige kura ili iweje, wakati mtu ambaye wamempanga wameshamuandaa tayari ndio huyo huyo. Sasa nikapiga kura nampigia nani? Si umeelewa?
Naam.
Alafu kura yangu nikiipiga inaheshimiwa na nani? Maana yake hiyo inayojiita INEC nayo haina maana yoyote.
Ndio.
Nimesema inajiita, maana haijawa. Ila unajua mtu yoyote anaweza akajiita, yani hata wewe hapo ulipo unaweza ukaamua kujiita rais.
Ndio.
Unaweza ukajiita rais lakini kiukweli sio rais.
Naam, naam.
Unaweza ukajiita rais.
Naam.
Umeelewa?
Naam.
Unaweza ukajiita sijui nani, unajiita tu, lakini uhalisia kweli uko hivyo?
Ndio. Ndio.
Yani tafsiri yake uhalisia unakuwa hauko hivyo, maana umejiita, yani maana yake umejiita wewe.
Yaani inakuwa kama jina la linakuwa kama jina la kimajazi tu.
Sasa ile Ina maana hata wale wamejiita kwamba ni INEC lakini sio INEC.
Ndio.
Ila wamejiita.
Naam.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu walichojiita hakiendani na uhalisia. Yani maana yake ni kwamba yani walichokifanya wao ni chupa, ni soda ya Fanta Orange.
Ndio. Naam, naam.
Alafu unaichukua unaiweka kwenye chupa ya Pepsi.
Ndio.
Alafu unawaaminisha watu kwamba hii ni Pepsi. Lakini kiukweli ile sio Pepsi, ni Fanta Orange.
Kweli.
Sasa wale unaowaambia hii ni Pepsi wanakuwa na wewe una mtindio wa ubongo tu. Akili hazimo. Huo ndio ukweli kaka. Endelea.
Naam, basi nilikuwa nauliza swali la pili tu, kutokana na labda haya mazungumzo ambayo ndugu Humphrey Polepole ameyazungumza, ameweza kuyaweka wazi. Nilikuwa nikiangalia kwenye comment section, naona kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wananiuliza kwamba yuko wapi Polepole. Sasa kama kwa mfano Pendo Faida alikuwa anauliza Polepole yuko live au alafu basi kuna baadhi ya watu tu kwenye comment section walishauliza kwamba Polepole yuko wapi, lakini achia hayo mbali. Ukiangalia wewe kama kiongozi, kama mtu ambaye amekulia kwenye chama cha CCM jinsi ambavyo umesema, na ukiangalia vizuri hizi semi ambazo ameziweka ndugu Humphrey Polepole na zile alizoziweka bwana Josephat Gwajima, wote ni CCM damu, na Gwajima alishasema haondoki, yeye ni CCM kufa kupona. Waweza zungumziaje huenda chama kinapata uhuru mwingine ambao ni uhuru wa kusema jinsi na bayana maswala yalivyo, na huenda basi kikatawanyika? Manake Apostle Kennedy Ekemwe ameweza kunikumbusha kauli fulani, akaniambia kwamba alishazungumza alikuwa kiongozi wa kwanza wa taifa la Tanzania Julius Kambarage Nyerere, akasema kwamba CCM huenda itakufa kwa CCM yenyewe, yani CCM na CCM labda huenda zikakinzana na zikafa. Wewe kama mwanasheria, kiongozi na mweledi wa masuala ya kisiasa, unazungumziaje chama hiki? Kipo imara ama kuna uzao mpya wa CCM?
Kwanza hakuna chama kinaitwa CCM.
Ndio.
Kilisha kufa miaka mingi tu.
Ndio.
Naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Hakuna chama kinaitwa CCM, kilisha kufa miaka mingi.
Naam.
Kilichopo kinaitwa CCM dola. Sio chama cha siasa.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Nakupata.
Kamuulize msajili wa vyama vya siasa
Ndio.
alisajili CCM mwaka gani? Sijui umeelewa?
Ndio.
Kamuulize msajili wa vyama vya siasa kwamba alisajili CCM mwaka gani?
Ndio.
Vyama vingi vimeanza mwaka 92.
Naam.
CCM ipo tangu alivyoondoka mkoloni, CCM ikaingia. Ilikuwa ASP, ikaja TANU mwaka 77, TANU ikavunjwa ikaitwa CCM mwaka 77 mpaka leo.
Ndio.
Msajili ameanza kazi mwaka 92.
Naam.
Muulize msajili amesajili CCM lini? Sijui swali langu umeelewa vizuri eh?
Ndio, nimeliona.
Huyu anayejiita msajili wa vyama vya siasa huko Tanzania anatakiwa aulizwe ameisajili CCM lini, tarehe gani na mwezi gani?
Ndio.
Hajawahi kuisajili CCM na ana ubavu huo, kwa sababu CCM ni dola, sio chama cha siasa.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza vyama vya siasa, CCM tusiiweke, kwa sababu yeye ni dola, sio chama cha siasa.
Naam.
Chama cha siasa kilishakufa kitambo, kimebakia dola ambayo imevaa nguo za kijani. Na ndio maana kada yoyote wa CCM anaweza akamwamrisha polisi na polisi akatii. Sijui umenisoma kaka?
Nakuelewa vizuri.
Lakini kada wa Chadema hawezi kumwamrisha polisi na polisi akatii, haiwezekani. Ndio maana akakwambia CCM ilishakufa, haipo.
Naam.
Na haya maneno yangu ni ushahidi, na mtu yoyote kama anapinga atoke hadharani aseme CCM iko hai, haijai kufa, aseme na atoe vielelezo. Mimi vielelezo ninavyo kwamba CCM ilishakufa, na ndio maana naogopa uchaguzi na chama kikubwa ambacho kinakuwa na nguvu inaogopa kuingia nao kwenye ballot paper. Ili kudhibitisha kwamba CCM ilishakufa.
Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jecha Salum Jecha,
Ndio.
Zanzibar kule.
Ndio.
Alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi inaitwa ZEC. Baada ya Maalim Seif kushinda urais, kumshinda Dr. Shein ambaye alikuwa madarakani,
Ndio.
Jecha alifuta matokeo yote ya urais.
Naam.
Aliweka mpira kwa pani tena akiwa na yule jaji na yule bwana mmoja anaitwa yule bwana anaitwa nani yule sasa hivi ni jaji, yule bwana anaitwa Hamidu Mwanga.
Ndio.
Hamidu Mwanga alikuwa ndo mkurugenzi wa hiyo ZEC, alikuwa mkurugenzi director, mkurugenzi wa hiyo ZEC. Alafu mwenyekiti chairman ni huyo Jecha. Walikuwa wote ni wahuni tu.
Ndio.
Hao mwaka 2020 walihusika kuyafuta matokeo ya urais Zanzibar baada ya CAF, baada ya nani, baada ya yes ni CAF, ilikuwa CAF.
Ndio. Ndio.
Baada ya Maalim Seif kushinda. Kwa hiyo ndo nikudhibitishie kwamba CCM ilishakufa kitambo, haipo tena duniani. Ilitoka kuwa rest in peace ya, kwanza sio rest in peace. Unajua rest in peace mtu unamwambia manake apumzike kwa amani, sawa?
Ndio. Naam. Naam.
Lakini CCM haistahili hata kuambiwa rest in peace, kwa sababu yenyewe inapumzika kwa mabaya, sio kwa amani.
Ndio. Ndio.
Sijui umeelewa?
Naam.
Ehe. Kwa hiyo chama cha siasa kinaitwa CCM Tanzania hakipo.
Ndio.
Kilichopo ni maigizo, ni drama.
Naam.
Umeelewa?
Ndio.
Mimi nakwambia hivyo, mimi naijua CCM vizuri kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu nimekuwa humo ndani ya CCM. Achana na watu wengine ambao pengine labda hawajui CCM, sisi tunaijua hiyo CCM vizuri sana,
Naam. Ndio.
kwa sababu tumeishi humo kama watoto mpaka na wazazi wetu, tumeishi humo, tunaelewa mambo yao yote, tunajua.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio. Ndio.
Tunajua kama mtu ambaye angetakiwa kuwa yani mimi ningekuwa hata minister huko kwenye hiyo serikali ya Tanzania, ningekuwa mpaka minister kabisa. Umeona?
Ndio.
Lakini mimi niko tofauti sana, niliamua kujikita kwenye mashirika ya kimataifa tu.
Ndio.
Yes, lakini ninachokwambia ni kwamba kiuhalisia, kwa mfano niliongea yule mama, nilikuwa namtafuta kwenye WhatsApp yake simpati, lakini nilitaka nimwambie kwamba hiyo nafasi aliyoipokea sasa hivi inakwenda kuchafua heshima yake yote.
Naam. Ndio.
Huyo Dr. Asha Rose Migiro,
Ndio.
huyu ni mwanasheria mwenzetu
Ndio.
na ni nguli kweli kweli kwenye mambo ya sheria,
Ndio.
na ni mwalimu ambaye amemfundisha pia Tundu Lissu chuo University of Dar es Salaam pale.
Ndio.
Yaani huyo Asha Rose Migiro amekuwa mwalimu wa Tundu Lissu,
Katika chuo cha sheria.
kamfundisha, ndiyo amemfundisha international law. Amemfundisha international law. Kwa hiyo ni mama ambaye yuko bright sana, lakini kwa nafasi aliyoenda kuichukua ya kuwa katibu mkuu wa CCM anakwenda kuvunja heshima yake yote aliyoitengeneza miaka yote. Ninachokuambia leo utakuja kukiona, atatoka akiwa na harufu mbaya, heshima yake yote itapotea.
Naam. Naam.
Ile nafasi bora angemweka mtu mwingine, lakini sio Asha Rose Migiro. Ni mwanadiplomasia mkongwe,
Ndio.
ashakuwa deputy Secretary General wa United Nations, amekaa sana Marekani,
Ndio.
lakini kwa nafasi ambayo hata Kenya hamjawahi kuipata
Naam.
katika Umoja wa Mataifa,
Ndio.
lakini yeye kaipata.
Ndio.
Nadhani ni mtu wa pili ukimtoa Kofi Annan ambaye alikuwa katibu mkuu wa UN wa Ghana.
Ndio. Ndio.
Ina maana Asha Rose Migiro anaweza kawa ni mtu wa pili kushika nafasi ya deputy kwa Afrika.
Naam. Ndio.
Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Nakumbuka aliteuliwa na Ban Ki-moon.
Ndio.
Heshima zote alizozijenga hizo, leo hii anaenda kuwa katibu mkuu wa CCM, chama ambacho kina mazambi kibao. Unategemea huyo mtu ataenda kuwa na heshima huyo?
Atashiriki chini ya maagizo na maelekezo ya chama.
Maana yake anashiriki dhambi za utekaji, anashiriki dhambi watu wakitekwa na uawa, chama kimenyamaza kimya akisemi, atashiriki dhambi hizo.
Naam. Naam.
Maana yake mikono yake inakwenda kunuka damu. Namsikitikia sana yule mama, namsikitikia sana sana sana.
Ndio.
Yaani nikikwambia namsikitikia brother, namsikitikia uzee wake anaenda kuumaliza vibaya.
Ndio. Naam.
Uzee wake anakwenda kuumaliza vibaya. Ni mtu ambaye mimi nishaenda nyumbani kwake Masaki, nishaongea naye mambo mengi sana wakati niko Tanzania. Lakini leo hii nasikitika sana eti amekuwa katibu mkuu wa CCM. Sijampata kwenye WhatsApp. Laiti nikimpata naweza nikaongea naye maneno hayo na baadaye anaweza akaja kuyafikiria baadaye.
Ndio. Naam.
Ni tatizo sana. Kile chama atakiwa wakae watu wa ovyo ovyo ndo wakae kwa uongozi, lakini sio mtu kama Asha Rose Migiro.
Ndio.
Watanzania watu wanamjua heshima yake, umahiri wake, upole wake, utendaji wake wa kazi, si mtu mbaya kwa watu, lakini kitendo cha kwenda kuwa katibu mkuu wa kile chama atachukiwa na kila mtu.
Ndio. Ndio.
Ndio, atachukiwa na kila mtu. Kile chama kishaoza, hakipo tena,
Naam.
na ndio maana wanajitahidi kuwabeba watu kwenye malori ili wakajaze mikutano ili mwenyekiti asije akadhalilika.
Naam.
Kazi ni kubeba watu kwenye malori, watu wanabebwa kama vile matofali. Sijui umeelewa?
Ndio.
Watu wasiwalalamikie machawa. Jamani, machawa wanakuwa ni machawa kwa sababu ya njaa.
Naam.
Njaa zinafanya watu kuwa machawa.
Hawapendi watu kuwa machawa, njaa zinawasumbua.
Ndio.
CCM hata watu wakifanya jambo la ovyo bado chawa atasimama atasema CCM oye. Uchawa unasababishwa na njaa.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Leo hii Tanzania ukitaka kuwa salama uisifie CCM brother. Ukitaka kutembea kifua mbele uisifie CCM hata kama inafanya mambo ya ovyo.
Ndio.
Wewe utaitwa mzalendo. Lakini wewe ukikosoa utaitwa wewe sio mzalendo.
Ndio.
Yaani mzalendo ni yule ambaye anasifia maovu. Lakini anayekemea maovu anaitwa ni msaliti. Brother, naongea kwa uchungu kwa sababu Tanzania iliyojengwa miaka ya nyuma sio Tanzania leo.
Naam.
Tunaongozwa na watu wa ajabu sana.
Ndio.
Leo Tanzania kumekuwa kama kuna msiba brother. Nchi nzima watu wamekaa kama kuna msiba, ni mtu mmoja tu anafanya kampeni nchi nzima. Hebu imagine.
Naam, naam.
Mtu mmoja tu Samia Suluhu Hassan anatembea nchi nzima anafanya kampeni, wenzake wote hakuna kitu. Mabango ya biashara yameondolewa, yamewekwa masura yake, sura yake ndio imewekwa kwenye mabango ya biashara. Hebu fikiria hapo brother, hebu fikiria, hebu naomba upige picha, yani uangalie, yani mabango ya biashara ambayo watu wanalipia, makampuni yanalipia pesa yameondolewa, inawekwa.
Ndio. Ndio. Aina.
Yani mambo ya mambo haya uliona wapi haya? Brother, nimekaa Marekani hapa.
Ndio.
Nimekaa Marekani kwa muda mrefu.
Ndio.
Lakini Donald Trump hawezi kuondoa mabango ya biashara wakaweka misura yao, hakuna kitu kama hicho. Hicho kitu hakipo. Huwezi kumkuta Republican ukamkuta Democratic anafanya upumbavu huo.
Ndio.
Hakuna.
Ndio.
Kama ni mabango ya matangazo wanatembea na zile mobile zile magari ya matangazo yale ndio yanafanya hizo, lakini sio kuweka mle kwenye mabango ya business, hakuna. Diaspora wenzangu wanaoishi Marekani waniambie kwamba walishai kipindi chote ambacho wamekuwa Marekani, kampeni zote tangu enzi ya kina Bill Clinton, kina wengi waliopita hao, kina Barack Obama na nani, waseme ni walishai kuwa na mabango ya biashara yanatolewa yanawekwa sura za nani za wagombea urais. Lakini leo hii mabango ya biashara yametolewa. Na kumbuka mfanyabiashara kashalipa pesa yake ili atangaze biashara zake kwenye bango, lakini linaondolewa, inawekwa sura ya rais. Hiyo ni good governance?
Sio demokrasia kabisa.
Na kuuliza hivi, hiyo ni good governance?
Inaonekana kama huenda ikawa ni uongozi wa kiimla.
Yani si niseme ni si ni udikteta, si ni kitu gani?
Ndio.
Yani ni mambo ya ajabu sana.
Naam.
Alafu unaposema chagua fulani, yupi? Yani tukuchague wewe kwa lipi wakati wewe mwenyewe ushakaririwa kwenye majukwaa unasema kwamba unatoka mamlakani 2030. Sasa maana yake si ulishajichagua au?
Naam.
Yani unasema mimi nitatoka 2030, si ulishajichagua?
Kitambo zaidi.
Turudi kwenye kifo cha Magufuli.
Naam.
Kuna vitu watu wakioji. Kwa mfano, juzi Kikwete amekaririwa akiongea kwenye majukwaa.
Naam. Ndio.
Huyu Kikwete huyu.
Ndio.
Tena unisikize kwa makini sana.
Naam.
Alisema Samia alipokea mamlaka kutoka kwa Magufuli baada ya kufa.
Ndio.
Kwamba Magufuli alikuwa na ni kwamba Samia alikuwa kwenye ziara Tanga, alafu Magufuli akawa amekufa. Yule mama akapokea mamlaka kutoka kwenye cheo hicho cha Magufuli. Lakini kilichokuja kushangaza wengi, umma wa watu wengi, Kikwete alisema hivi,
Ndio.
kila mtu aliona, maana halina siri, kila mtu aliona.
Ndio.
Anasema Magufuli alikufa midnight. Midnight ni usiku wa manane.
Katikati mwa usiku.
Yaani ni midnight maana yake ni usiku wa manane. Sijajua huko kwenu sasa hivi ni saa ngapi, maana hapa Canada hapa
Ndio. Hapa
masaa yake na Marekani hayana tofauti sana.
Hapa ni saa 6 dakika 51 asubuhi.
Na huku sasa sio huku, huku ni jioni, huku ni jioni jioni huku. Sasa
Ndio.
cha kushangaza
Ndio.
akasema hivi, Magufuli alikufa usiku wa manane, yani midnight.
Ndio.
Hizo doti naomba uziunganishe.
Ndio.
Tangazo la Samia Suluhu Hassan la kutangaza kifo cha Magufuli, sawa,
Ndio.
linasema Magufuli amekufa saa 12 jioni. Ni ipi kauli ya kweli, ya midnight ama ya saa 12 jioni?
Ndio, nakuelewa na kupata kwa sababu ya kati ya usiku.
Sasa hapo hizo doti tukiziunganisha hapo kuna tatizo,
Ndio. Ndio.
lakini ngoja hayo tuyaache kama alivyo, ila tatizo lipo.
Kweli.
Tuyaache kama yalivyo, ila tatizo lipo.
Ilivyo. Naam.
Hata watu wanaofanya investigation
Ndio.
huwa wanapata majibu baada ya kumhoji mtuhumiwa, lakini wakati wanamhoji mtuhumiwa huwa wanamwangalia hata kwenye macho na mdomo, anavyoviongea na mdomo wake na macho yake na mikono yake ikoje. Huwa kuna vitu wanavipata kutoka kwa yule mtu. Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo hapo shida ipo, ila ngoja tuyaache kama alivyo, kwa sababu sisi si watu wa investigation.
Ndio, ndio.
Ila hizo doti zinaleta mashaka.
Kweli.
Zinaleta mashaka. Muda huyu anasema 12, huyu anasema usiku wa manane. Tatizo lipo hapo kaka.
Naam, kweli. Lipo zaidi.
Sasa sijui kama uliiona hiyo, basi kama hujaiona basi aliongea akiwa Kawe pale.
Niliona na
kwenye uzinduzi wa kampeni za Samia.
Ndio.
Yeah. Na ndo akasema Polepole apuuzwe. Hatuwezi kumpuuza Polepole miaka 1000, hatuwezi. Ni ngumu.
Naam. So, sijui kama labda daktari una la ziada tuweze kuligusia, manake sijaona swali hapa ambalo linahitaji jibu, lakini swali ambalo nimeulizwa zaidi ni kwamba yuko wapi Polepole, manake ninajua bila shaka tutakuwa tunaandaa makala mengine, lakini jioni hii ya leo Naam.
Hapana. Kuhusu habari za Polepole yuko wapi?
Ndio.
Hizo hapana, hizo hazikubaliki kabisa kuzijua kwenye media.
Kweli.
Kwa sababu Polepole kwanza ana my enemies kibao.
Naam.
Kwa hiyo hauwezekani wewe ukajua Polepole iko wapi.
Kweli.
Kwa sababu tayari ana maadui wengi sana wanaomtafuta. Kwa hiyo huyo aliyeuliza hilo swali asije akategemea kwamba anaweza akapata hilo jibu.
Ndio.
Ila yuko duniani humu humu. Hayuko mbinguni, yuko humu humu duniani. Kwamba yuko duniani nchi gani, hiyo sasa inabaki kuwa ni siri.
Naam.
Lakini hayuko mbinguni wala kuzimu, yuko duniani.
Naam.
Yaani huyo muulizaji anatakiwa abaki na jibu hilo. Kwa nyakati hizi tulizonazo ni ngumu sana kujua Polepole yuko wapi kutokana na hali yake ya usalama.
Ndio.
Yes.
Naam, sidhani kama basi nami pia nitakuwa nampa, kwa sababu lazima nasi ndo tupeane taarifa, lazima tukue tumehakiki na tukue tumefanya investigation na research ambayo inafaa kwamba it's a solid research, it's a solid evidence. So ulivyosema daktari, Sidhani kama nasi tutakuwa tunapeana jibu la swali hilo. Sijui usia wako wa mwisho kuhusiana na swala hili.
Hata Gwajima naye yuko duniani humu humu, lakini hataki kujua yuko wapi, lakini yuko humu humu duniani,
Naam.
na ndio maana nani zake nyingi anaongea, lakini huwezi kumuona mwandishi wa habari unayemuona live anamuoji.
Ndio, ndio.
No, labda atamuoji kwa WhatsApp au Telegram.
Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Utahoji kwa WhatsApp au Telegram, lakini sio kuona kama yani mkutano hivi mshikane mikono, hakuna kitu kama hicho.
Naam.
Hicho kitu hakipo. Umeelewa?
Ndio.
Huyu Gwajima anaposema atabaki humo humo ndani ya CCM hatotoka, hapana, huyo ni muongo.
Ndio.
CCM
Ndio.
kama ukiwa umeenda kinyume nao wanakufukuza wanachama.
Naam.
Tawi lako lile ambao ulifanyia wanachama wako inakuandikia barua ya kufukuza wanachama. Sasa anaposema atabaki humo humo, atabaki yeye kivipi wakati ameshakuwa against nao? Umeshaimsikia Polepole anasema atabakia humo humo hatatoka ndani ya CCM, akasema, lakini mi nilimwambia hayo maneno utakuwa unaongea maneno kama ya Gwajima, kwa sababu aliyekwambia CCM unaweza ukawakosoa afu ukaendelea kubaki humo ni nani? Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Tunte Mekesanga, historia yake ni nzito sana. Huyo pasta huyo anajua huyo.
Ndio, ndio.
Alimwambia Nyerere, nataka kiti chako cha urais. Huyo bwana alikuwa na degree sijui 7 sijui 8,
Ndio.
kama sio 7 8. Huyo bwana alikuwa na degree nyingi sana yule muhuni yule.
Naam. Naam.
Umeona?
Naam.
Nyerere akasema kwa kuwa nataka kiti changu na kunyang'anya passport, hutotoka Tanzania mpaka unakufa. Yule bwana kusafiri nchi yote mpaka anakufa.
Naam. Ala.
Tunte Mekesanga.
Nashangaa ujasiri kama na huo mtu anatoa wapi?
Yaani Nyerere alimnyang'anya passport kwamba hutotoka ndani ya Tanzania mpaka kufa kwako. Na kweli mpaka anakufa hajawahi kukanyaga hata Kenya.
Naam. Hey, maisha magumu. Pigo gumu zaidi.
Sasa leo hii utaniambiaje uikosoe CCM alafu uendelee kubaki mle na uendelee kukosoa ukiwa mle? Wapi uliona CCM ipi? Hii yani CCM gani?
Balaa. Balaa.
Yaani ukosoe ukiwa humo alafu uendelee kubaki. Wewe bwana uliona wapi? Kwa hiyo yeye anaposema kwamba ataendelea kubaki humo ni muongo. Asitufanye sisi kama zuzu. Tuna akili timamu.
Ndio. Naam.
Watanzania wa leo sio wa miaka 70 iliyopita bwana. Wana akili nyingi tu ya kudadavua mambo.
Naam.
Yes.
Naam, nadhani kwamba tutakuwa tunafikia hapo kwa kikomo, lakini kutokana kwamba watu wamekuwepo wenye uchu zaidi wa kujua masuala haya mengi, nadhani akiruhusu Mwenyezi Mungu kutupa uzima na heri, basi nitakuwa naandaa makala mengine haswa kiundani kuweza kuangalia swala hili la Gwajima na Polepole, na pia huenda pakajitokeza mwingine ambaye labda atakuwa anazungumza masuala haya. Nadhani kama sio siku ya kesho basi siku ya Jumapili, lakini nitajaribu basi jioni hii ya leo niweze kuandaa makala kama haya. Lakini nashukuru kwa muda wako, japo upo katikati ya safari, lakini umeweza kujitoa ili kuzungumza na Mkenya, Mganda na Mtanzania anayekusikiza sasa hivi, mida ikiingia saa 7 usiku.
Karibu Prince George Canada, na sasa naelekea kwa hotel.
Naam, naam. Ndio.
Nimefurahi kuwasikia na wasalimu sana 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 sana.
Asante.
Ndio.
Tutawasiliana basi wakati mwingine tuweze kuwaona baadhi ya makala ambayo tunaandaa kwa mwongozo hapa na pale, kadri ya masuala haya yanapotokea kule nchini Tanzania. Asante sana Daktari Harris.
Nashukuru sana.
Asante.